Bwana Yesu asifiwe sana, wapenzi watazamaji. Niko hapa kukukaribisha, karibu sana kwenye kipindi kizuri, kipindi cha Ondoka Gizani Uingie Kwenye Nuru. Unaongea na mchungaji Pastor Allen Fabian kutoka kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God lililopo Morogoro. Na leo tunao ujumbe mzuri kabisa ambao tutaenda kufundishana, na matarajio yangu utaenda kupata badiliko na utaenda kujifunza maneno mazuri ya Mungu, na Mungu atasema na wewe, na kutoka hapo katika hali hiyo, na Mungu utamuona katika nafasi nyingine ambayo Mungu ametarajia kukupa. Basi pasipo kupoteza muda, nikualike sana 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 we mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu nzuri kabisa ambaye unanifuatilia katika kipindi hiki kwa dakika hizi ambazo tutaenda kufundishana maneno ya Mungu. Haleluya sana. Mungu hawabariki sana. Basi kama huko karibu na Biblia yako hapo, naomba tufungue kitabu kizuri, kitabu cha Marko sura ya 10 mstari ule wa 46, ambapo tutaenda kujifunza maneno mazuri ya Mungu, ambapo tutaenda kuangalia katika kitabu hiki cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 kinasema, wakafika Yeriko alipokuwa akiondoka kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa wa wana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka. Akainuka, akatupa vazi lake, akarauka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nianze kuomba na wewe katika muda huu ili tuweze kuingia katika maneno mazuri. Baba, nakushukuru kwa nafasi hii ulionipa, kwa mpenzi mtazamaji ambaye tunapenda uenda kulitafakari neno la Mungu. Naomba Mungu ingilie kati katika muda huu, ukatutie nguvu na ukatutie moyo kupitia maneno yako mazuri. Ninambariki mpenzi mtazamaji na kupitia maneno yako yakanene haki na mema, kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaona katika mistari hii ambayo tumetoka kusoma, tunapata historia nzuri kabisa ya mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu. Jina lake alikuwa ni Bartimayo. Huyu kipofu Biblia inamueleza ni mtu ambaye alikuwa mara nyingi anakaa kando kando ya barabara. Alikuwa kazi yake akiamka asubuhi ni kwenda pale kando kando ya barabara kutarajia kupata kitu. Leo hii tunawaita watu kama hawa katika jamii zetu ni wale ombaomba ambao tumezoea kuwaona katika miji ya kuingilia mijini au katika kando kando ya madaraja. Sasa siku moja Biblia inaeleza kulikuwa na msafara wa Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa akikatisha maeneo yale ambapo alipokuwa akikaa huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Siku hiyo wakati Yesu anakatisha, kulikuwa na kundi kubwa ambalo lilikuwa likimwandama, na Biblia inaeleza kwamba watu wengi walikuwa wakimfuata Yesu ambao walikuwa wakiponywa magonjwa, walikuwa wakiandamana pamoja naye wakienda katika miji tofauti tofauti. Na hapa tunaona Yesu anaingia katika mji wa Yeriko, ambapo alipokuwa akikatisha katika ule mji, tunaona hapa anapita katika mji ambao yupo huyu Bartimayo ambaye naye alikuwa nani? Kipofu. Kipofu huyu alikuwa kwa muda mrefu alikuwa yuko pale anaombaomba. Siku hiyo alipokuwa akisikia, maana alikuwa haoni, sasa alikuwa anasikia habari za Yesu Kristo na watu wengi walikuwa wanakatisha pale, na kwa kuelewa kwake alitamani sana kujua huyu mtu ambaye anayepita katikati ya siku ile ni nani. Akawa ana shauku hiyo, akawa anatamani.
Ili aweze kujua ni nani ambaye alikuwa anapita, akajaribu kuuliza Bartimayo kwa watu ambao walikuwa wanaona, akauliza ni nani ambaye anapita. Watu wakawa wanamwambia Bartimayo, huyu ni mtu ambaye mkubwa, anapita mahali hapa, ametoka katika miji mbalimbali, ni jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bartimayo aliposikia habari za Yesu, alitamani zaidi kumjua Yesu. Akaanza kuinuka Bartimayo. Wale watu ambao walikuwa wako kando yake wakawa wanamzuia Bartimayo, wakaanza kumwambia hapana Bartimayo, usinyanyuke, maana we ni kipofu, hauwezi kutembea. Mpenzi mtazamaji, ninataka nikwambie habari hizi za huyu mtu mmoja ambaye Bartimayo, ambaye aliposikia habari za Yesu, maana Yesu habari zake zilikuwa zimeenea katika mji ule, ukilinganisha nje ya mji ule wa Yeriko, tayari habari zake zilikuwa zimesambaa. Aliposikia Bartimayo hizi habari, alitamani na yeye pia kuona hizo ishara na miujiza ambayo Yesu alikuwa ametenda katika vile vijiji ambavyo yeye amesikia. Wakati anaamua Bartimayo kusimama kumfuata Yesu, baadhi ya wanafunzi walikuwa wanamzuia Bartimayo, walikuwa wanamwambia hapana, huu si muda wako wa kumfuata Yesu, maana huyu mtu ni mtu mkuu, maana huyu mtu ni mtu ambaye anaheshimika, wewe huwezi kumfuata. Lakini Bartimayo alipoona anazuilika, maana alitamani kumfikia Yesu, lakini ukilinganisha ni mtu ambaye kipofu. Unajua, mimi huwa napata maumivu sana na napofikiria mtu ambaye kipofu. Unajua kipofu ni mtu ambaye mimi ninavyofikiri ni mtu ambaye hana amani na hajisikii vizuri kama mwanadamu mwingine. Kuna siku nilikuwa Dodoma, nilikuwa natazama mahali fulani, nilikuwa nipo juu ya gorofa, nilikuwa naangalia chini kando kando ya barabara, nilimuona kipofu mmoja ambaye alikuwa ameshuka kutoka kwenye gari. Yule kipofu alivyoshuka kwenye gari alinishangaza sana. Aliposhuka kwenye gari akaanza kutembea kando kando ya barabara kana kwamba anaona, lakini akatembea, kuna mahali akafika, yule kipofu alipoteza direction. Alipopoteza direction akaanza kuzunguka zunguka. Alipozunguka kuna baadhi ya vijana walikuwa wako pembeni wanamwangalia. Mimi nilikuwa niko kwa juu, nilikuwa nashangaa, nikawa natazama, je, huyu kipofu ina maana hii njia anaijua? Mbona kana kwamba anaijua, lakini mbona kama amepotea? Alipozunguka na wale watu wakawa wanamtazama, hawakuweza kuonesha ushirikiano wowote juu yake. Ghafla yule kipofu akakumbuka wapi alipotokea na wapi aliposhukia, akarudi nyuma. Aliporudi nyuma, nikashangaa jambo la ghafla ambalo alilolitenda. Kumbe yule kipofu alielewa wapi ambapo alipokuwa nini amepotea. Alivyoelewa wapi amepotea, akaanza kutumia fimbo yake kugusa zile taa za barabara. Kumbe alikuwa kuna alama alikuwa ameziweka katika ile barabara, akazigusa zile alama zikamuongoza mpaka mahali ambapo alipokuwa anatakiwa nini kwenda. Lakini kuna mahali alipofika akashindwa, kwa sababu alitakiwa nini avuke. Nikashangaa kipofu akasimama pale. Aliposimama kwa muda, kuna mtu akatokea akampa msaada na kumvusha. Nikawa natafakari namna maumivu ya watu hao ambao wakawa wanapitia, watu wa namna hiyo ambao walemavu. Sasa nikawa nampatia picha huyu Bartimayo ambaye ninasema habari zake leo kwako wewe mtazamaji, kwamba ni namna gani ambavyo alikuwa ameumia juu ya hali hii yake ya upofu, ni namna gani ambavyo alikuwa ameichoka hali yake ya upofu. Wakati wa wanafunzi wanamzuia, Bartimayo hakuweza kuelewa, hakuweza kuwasikiliza. Akainuka mwanaume akaanza tena kuwafuatilia, akaanza tena kumfuatilia, japo watu wanamkatisha tamaa. Inanipa picha, kuna mtu mmoja ambaye ananitazama hapa amekata tamaa katika maisha yake, vile watu wanavyomwambia kwamba ule ugonjwa ambao anaopitia, ile kansa ambayo anayo hawezi kupona. Lakini nataka nikwambie sahihi, yuko Mungu ambaye anayefanya, yuko Yesu ambaye anatenda, anayebadilisha historia yako, ambaye anayekufanyia mambo mapya. Bartimayo hakukata tamaa. Ngoja nikwambie hizi habari za Bartimayo, mimi mwenyewe huwa zinanifurahisha, ni kwa sababu ambaye ni mtu ambaye nikijifunza kwake ninapata nguvu, na nguvu hiyo inanijenga juu ya huyu Yesu. Bartimayo hakuweza tena kukaa, akaendelea kupiga hatua. Watu wanamzuia, watu wanamwambia hapana. Yuko mtu mmoja ambaye ananiangalia, wako ndugu zake wanamzuia, wanamwambia hapana, huwezi kuokoka, wewe huwezi kuokoka. Tena wengine wanaenda mbali, wanasema kuokoka kuko duniani, labda ufe ndio unaweza kupata.
Wokovu. Nataka kukuambia wokovu uko duniani. Bartimayo hakuweza kusikiliza maneno ya kukatishwa tamaa, lakini akafunua kinywa chake akaanza kupaza sauti. Biblia inaeleza akaanza kupaza sauti. Alipopaza sauti akaanza kuita, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Alipokuwa akiita, anaomba alemiwe, anaomba alemiwa, ile sauti ilimpenya ikapita katikati. Unajua kwa kipindi kile, labda nikupe tu picha, kwa kipindi kile Yesu alikuwa ni zaidi ya rais. Kwa maana patia picha tu, alipokuwa akikatisha mitaa, alipokuwa akikatisha miji, alikuwa na makundi makubwa ya watu ambao walikuwa wakimfuata. Na Biblia inaeleza wale watu ambao walikuwa wakimfuata walikuwa wameponywa magonjwa yao, kansa, magonjwa makubwa, vipofu ambao walikuwa wakifanyiwa matendo makubwa. Hata wale wamama ambao walikuwa wakitokwa na damu, Biblia inaeleza walikuwa wakiponywa na Yesu Kristo, walikuwa wakimfuata, maana alikuwa na kundi kubwa. Sasa Bartimayo alikuwa hana uwezo wa kumfikia kwa haraka. Alipoona anazuiliwa, Bartimayo akaanza kupaza sauti, na alipokuwa akipaza sauti, Yesu alipaza kusikia. Nataka nikwambie usinyamaze na tatizo lako. Wewe mama ambaye hujapata mtoto, wewe kijana ambaye unataka mke, usipoteze nafasi, usipoteze nafasi. Mwite Yesu leo. Yesu ana majibu yako. Yesu anaweza kubadilisha historia yako. Usinyamaze kimya. Shida ya watu wengi, wanapita kwenye mateso, wanapita kwenye magonjwa, wanapita kwenye hali ya ukiwa, ni kwa sababu hawajathubutu kupiga hatua na kusema na Yesu. Nataka nikwambie kitu leo, Yesu anatamani kusikia kutoka kwako, anatamani kusikia kwako kwamba unahitaji nini kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo hakunyamaza. Bartimayo akapiga sauti, akapaza sauti. Yesu akasikia ile sauti. Bartimayo alikuwa akimuita kwamba Bwana, mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo alipokuwa akipaza, Yesu akasikia, akasimamisha ule mkusanyiko. Aliposimamisha ule mkusanyiko, watu wote wakasimama. Yesu akageuka nyuma, akamuona Bartimayo akipaza sauti akimuita. Unajua Yesu alimwambiaje? Yesu aliposikia ile habari, moyo wake uliumia, akamwambia Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Mbona unaniita? Bartimayo hakuweza kunyamaza, akamwambia, Bwana wangu, mimi nataka kuona. Ili jambo liliniumiza pia. Unajua Bartimayo kwa hali aliyokuwa nayo, alikuwa na uwezo wa kuomba pesa kwa Yesu. Patia picha, maana Yesu alikuwa anatembea na watu wengi. Alikuwa na uwezo wa kumwambia Bwana, ninaomba nichangishiwe mimi nipate chakula. Lakini Bartimayo akamwambia Yesu, mimi sina shida hivyo, nataka kuona. Na ndivyo ilivyo hata wewe, nakwambia hilo tatizo lako ambao unaona ni gonjwa liko kubwa, ambao jaribu kubwa, nataka nikwambie si kitu. Ingia leo katika imani hii ambayo Bartimayo ambaye alikuwa ameamua kuwa nayo, akaamua kutoka ndani ya moyo wake kusema kwamba mimi nataka kuona. Na kweli Yesu akamwambia na uone kama unavyohitaji. Na wewe ndivyo unavyokuwa. Naona kabisa ndani ya moyo wako umekata tamaa, unaona maisha yako ndo mwisho, vile ndugu wanavyokutazama, marafiki wanavyokusema, lakini nataka nikwambie, chukua hatua hii, mwambie Yesu shida yako, usikae na jambo ndani yako. Leo Yesu anakuambia habari njema. Unapompokea Yesu leo, liko badiliko Yesu atalifanya ndani yako. Rika masaka tabashekete. Yesu ni mwema, yeye ni Mungu ambaye alikuja. Katika kitabu cha Yohana 3:16 kinasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee. Kwa maana kumbe tunaona kabla ya yote Mungu alianza kuupenda ulimwengu hata ikampelekea kumtoa mwanae wa pekee, kila mtu amwamini asipotee. Ndivyo ule upendo wa Mungu. Bado Mungu hajatuacha peke yetu, Mungu bado anatupenda. Wewe ambaye uko unanitazama sasa hii, unapitia katika shida hiyo ya dhambi, na kuambia dhambi ndio inaleta matokeo ya magonjwa, dhambi ndio inaleta shida uliyokuwa nayo mama yangu, dada yangu. Lakini utakapoamua leo kumwita Yesu na kumwambia kusamehe makosa yako, Yesu ataondoa shida uliyokuwa nayo, kama kwa Bartimayo ambaye alikuwa anapitia katika hali ya upofu, na alivyoambiwa na Yesu Bartimayo kwamba shida yake, Bartimayo akamwambia nataka kuona, alemiwe. Yesu akamwambia ona kama unavyohitaji, na kweli Bartimayo akapata kuona. Na ndivyo ulivyo hata leo natakwambia hizi habari. Kuna jambo Mungu anataka afanye ndani yako. Unapomkabidhi Yesu maisha yako, kuna maisha ambayo wewe huyajui, ambayo sisi tuliokuwa ndani ya Kristo Yesu tunayafahamu. Ni adhina kubwa Mungu anatamani kukuonesha, ni baraka zako ambazo Mungu anatamani uzijue ili uweze kutembea nazo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Bartimayo alijua wakati na majira. Usipoteze majira dada yangu, usipoteze majira kaka yangu. Bartimayo alijua majira sahihi ya Yesu kumjilia, hata kama alikuwa anakatishwa tamaa, lakini bado alijipa nguvu na akaweza kumwita Yesu, na Yesu akampa suluhisho ya majibu ya maisha yake. Hata leo ninapenda kukupa mwaliko mpenzi mtazamaji, bado unayo nafasi katika ufalme wa Mungu. Yesu bado anakupenda, bado alikufia msalabani kwa sababu yako. Huwa mimi nikitafakari upendo wa Mungu, nikutafakari upendo wa Yesu, siupatii picha. Sisi wote tulikuwa kama wewe hivyo, tulipita katika hali za shida, tulipita katika hali za tabu, lakini tulipojimimina mioyo yetu kwa Bwana Yesu, alifuta machozi yetu, akaondoa tabu zetu. Haleluya, haleluya. Sitaki nikwambie habari nyingi, lakini nakwambia habari moja ya mtu mmoja ambaye Bartimayo. Ninaamini kuna kitu umejifunza, ninaamini kuna jambo limeingia tena jipya ndani yako. Ninakupa nafasi hii saa hii, kama unahitaji kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ataleta faraja tena, atakupa nguvu tena, atakupa maisha mapya ambayo duniani wanadamu wanaikosa kwa sababu ya kutojua kuwa Mungu yupo na Mungu anatenda. Haleluya, haleluya. Anasema tazama, imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na ya kale yote yamekwisha. Popote ulipo ambapo unaponitazama na umesikia maneno haya na moyo wako unasema kabisa kwamba dhambi ambazo unaendelea kuzitenda zimekuwa kwako ndo mitego ya kupata matatizo uliokuwa nayo, na unaamini sahihi kwamba Yesu uliosikia habari zake anaweza kubadilisha maisha yako, ninapenda kukupa mwaliko popote ulipo katika nchi ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Sasa hii ninapenda kukupa mwaliko wewe mpenzi mtazamaji ambaye unatazama kipindi hiki muda huu, ninapenda kukuongoza sala ya toba. Popote ulipo mpenzi mtazamaji, Yesu bado anakupenda, hajaacha kabisa kusema na wewe, na bado watumishi wa Mungu wananena habari zake, na hata na mimi ninakwambia hizi habari, yamkini pengine ulishakuzisikia, lakini moyo wako uliufanya kuwa mgumu, lakini saa hii ndio wakati wako. Nataka nikwambie muda huu ndio wakati wako. Basi muda huu mpenzi mtazamaji, ninatoa fursa hii popote ulipo ni kuongoze sala ya toba, na kweli umesikia na una shauku ya kupata badiliko. Popote ulipo, ninaomba unifuatishe maneno haya. Popote ulipo, sema, fumba macho. Unaweza ukashika moyo wako au mkono wa kulia ukauweka kifuani kwako na mkono wa kushoto ukanyanyua juu, ukasema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Tazama, mimi ni mwenye dhambi, nimejua makosa yangu na nimesikia habari zako leo Bwana. Ninakuja kutubu. Ondoa dhambi zangu zote za hatia, futa katika kitabu cha hukumu. Ninaomba Baba uniandike tena kwenye kitabu cha uzima. Ninakataa kazi zote za shetani, zozote kazi zote za ibilisi nilizokuwa nikitumikishwa. Ninakupokea leo Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisikia, kwa kunikubali. Ninakupokea leo katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru. Amen. Basi hapo hapo ulipofuatisha maneno haya umepata kupokea wokovu. Ni maneno ambayo yanaweza kukuongoza kupata wokovu. Kwa sasa wewe umekuwa umeokoka, na anapenda kukualika sana kanisani kwetu, lakini yako makanisa ambayo watu wa Mungu wameokoka. Hata hapo ulipo unaweza kwenda ukasema, ukajitambulisha, mimi nimeweza kumpokea Yesu katika chaneli ya mtumishi wa Mungu Pastor Allen Fabian, na watakuongoza namna ambavyo unavyotakiwa kukulia wokovu. Lakini sasa hivi napenda kukuombea pia sahihi, Mungu akufunike katika ulinzi wake. Asante Bwana Mungu uliye hai, ninamwombea mtumishi wako sahihi, umfunike kwa damu yako ambaye amekata shauri, ameweza kusikiliza habari hizi. Mungu, ninajua liko badiliko ndani yake umelitengeneza. Chipusha mbegu hii, ninamuondoa katika malango yote ya ibilisi ambao shetani, ya vizazi na ukoo ambao umekuwa ukimwelemea katika magonjwa na shida. Bali Mungu sahihi, endelea kumtukuza mtu huyu na kumtengeneza akawe chombo sahihi. Ninakushukuru kwa kuwa moyo wake au kufunga akaweza kukupokea. Libarikiwe jina lako, ninamfunika kwa damu ya Yesu, ninaomba na kushukuru. Amen. Asante sana mpenzi mtazamaji, na kushukuru kwa kunitazama. Mungu akubariki. Endelea kwa vipindi vingine kuvifuatilia katika vipindi vyetu hapa hapa katika chaneli yetu nzuri. Barikiwe sana. Amen.